Nimefurahishwa sana kwa malengo ya mkutano huu pamoja na kuimarisha utekelezaji wa makubaliano yaliyofikiwa, kuimarisha utekelezaji wa vipaumbele na kimkakati vya umoja huu, lakini pia mtatumia kikao hiki kubadilishana uzoefu, kuweka mikakati ya pamoja na kuimarisha ushirikiano wa washirika ili kuboresha usimamizi wa bahari, uchumi wa bluu na maendeleo endelevu ya uvuvi. Katika kukuza uchumi wa bluu, serikali imeamua kujenga bandari ya kisasa ya uvuvi huko wilayani Kilwa mkoani Lindi kusini mwa Tanzania. Na uwekezaji huu mkubwa unafikia takriban shilingi za Tanzania bilioni 286 sawa na dola za Kimarekani milioni 114 zinajenga bandari hiyo. Ujenzi huu hapa kwetu nchini unaashiria dhamira kubwa ya serikali ya kuimarisha uwezo tulionao katika sekta ya uvuvi.
Mara nyingi au mara zote tutakuwa tukiongea kwa lugha ya Kiingereza.
Ujenzi wa miundombinu hii utaharakisha shughuli za uvuvi baharini na hasa kwenye maji ya kina kirefu.
Nitajitahidi mara moja moja.
Lakini ujenzi wa bandari hii utaongeza upatikanaji wa samaki kwa ujumla na kuongeza mnyororo wa thamani katika ukanda huu kwenye ukanda wetu huu ambao unategemea bahari. Waheshimiwa mawaziri na wageni waalikwa, ujenzi wa mradi huu unachangia kwa kiasi kubwa upatikanaji wa ajira kwa wenyeji na kuajiri zaidi watu 400. Hatua hii sio tu kwamba inaboresha maisha ya mtu mmoja mmoja, lakini pia inakuza ujuzi wao wa kurithisha teknolojia kwenye tasnia ya uvuvi, pale ambako tunatumia teknolojia katika uvuvi na shughuli nzima ya uongezaji thamani. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, pamoja na mafanikio hayo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yetu imeongeza kwa kiasi kikubwa uwekezaji kupitia bajeti ya taifa katika sekta ya uvuvi kwa takriban mara 5 kutoka mwaka 2020-2021 hadi mwaka 2024-2025. Lakini vile vile serikali inawawezesha makundi mbalimbali wakiwemo wanawake, vijana ambao ni wavuvi wadogo kupitia programu maalum za mikopo yenye masharti nafuu kutoka kwenye taasisi za kifedha. Mikopo hii inawaleta pamoja vijana na wanawake na makundi yote yanayojishughulisha na uvuvi kuendesha shughuli za kiuchumi kwa mazingira rahisi, na ndio kwa sababu sasa tunaona idadi ya washiriki kwenye uvuvi imeongezeka. Na hayo ndio malengo ya umoja wetu huu ambao leo tunakutana hapa jijini Dar es Salaam kuzungumzia maendeleo yetu. Wastani wa uzalishaji wa samaki kwa mwaka hapa nchini umefikia tani 472,579, huku tani 429,168 sawa na asilimia 91 zikitokana na uvuvi wa kawaida wa kutumia vyanzo vya asili ndani ya bahari, mito na maziwa, na tani 43,411 sawa na asilimia 9 zinatokana na kilimo cha samaki, fish farming. Sekta ya uvuvi kwa sasa inaingiza mapato ya shilingi trilioni 2.94 kwa mwaka na imekuwa ikikua kwa wastani wa asilimia 1.9 kwa mwaka. Takriban watu 230,000 wanajishughulisha na uvuvi hapa nchini na takriban Watanzania milioni 6 wamepata ajira zisizo za kudumu au zisizokuwa za moja kwa moja kwenye sekta hii ya uvuvi. Ni dhahiri kwamba uvuvi mdogo unachangia zaidi ya asilimia 95 ya mavuno yote ya samaki hapa nchini. Ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, yako maeneo ambayo ni muhimu niyasisitize ili tuende pamoja. La kwanza, tumefanikisha malengo mengi ya pamoja na kupata manufaa kupitia mipango mbalimbali tuliokuwa tumeiweka. Ya pili, endeleeni kudumisha mshikamano kati ya nchi wanachama wa umoja wetu. Anzisheni ushirikiano kati ya mawaziri wa nchi wanachama katika kusimamia rasilimali za maji kwa haraka zaidi. Tatu, wekeni mikakati ya kulinda na kuhifadhi maeneo muhimu ya bahari, mito na maziwa ambayo yanakabiliwa na hatari ya kimazingira. Na nne, andaeni utaratibu wa pamoja wa kuwekeza katika tafiti za kisayansi na teknolojia ambazo zinahusiana na bahari, maziwa, mito na shughuli za uvuvi Kwa lengo la kuboresha mbinu za uvuvi na usimamizi wa mazingira kwenye maeneo haya. Tano, wekeni utaratibu wa kukuza wigo wa ushirikiano na wadau wa kimataifa. Lakini pia tujiunganishe na taasisi za fedha na wadau wa maendeleo ili kupata rasilimali fedha kama msaada wa kuendesha au kuanzishia biashara hii. Sita, andaeni mpango wa pamoja wa uhamasishaji na utoaji elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa rasilimali za maji na bahari. Tuimarishe elimu na uelewa wa jamii hasa kwenye maeneo ya pwani kuhusu athari za shughuli za kibinadamu na umuhimu wa uvuvi endelevu kama sehemu ya nyenzo muhimu na kuhifadhi mazingira ya bahari na maziwa na mito yetu tulionayo kwenye nchi wanachama. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri, imarisheni utafutaji wa masoko ya kuuza bidhaa tunazozipata kutoka kwenye bahari, mito na maziwa ili kuwafanya wanaoshiriki na swala la uvuvi wawe na uhakika wa kupata mazao na kuyaingiza kwenye soko na kupata faida kubwa ili waendelee kufanya maboresho ya shughuli zao za uvuvi za kila siku kwa kupata mapato mazuri. Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndio alitakiwa kuwa mgeni rasmi, ninayo furaha ya kutamka kwamba mkutano huu wa 8 wa mawaziri wa Umoja wa Nchi za Afrika, Caribbean na Pacific wanaoshughulikia bahari, maziwa, mito na uvuvi umefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.